Na hawa ndio wanaume ambao hawatakiwi kuhudhuria kwenye vikao vya wanaume. Yaani tukisema wanaume tuendeni kwenye kikao, hawa wanaume hawaruhusiwi kabisa kukanyaga kwenye kikao, kwa sababu hawa ni peace, ni warembo kama warembo wengine. Inatakiwa wabebe ndoo za maji, wakachote maji, watafute na sufuria, watupikie tule tukiwa kwenye kikao. Namba moja, mwanaume anayepiga punyeto. Yaani mwanangu, wanawake duniani wako bilioni 5, sisi tuko bilioni 2, alafu unapiga punyeto. Yaani hata tukisema tugawane wanawake 10 10 bado hatuwamalizi, alafu unapiga puchu. Alafu nyie wanaume ndio mnaosababisha sisi wanaume duniani tunadhalilishwa, tunasema hatuna nguvu za kiume, ni nyie, kwa sababu mnajimaliza wenyewe. Alafu nyie ndio hamfa. Yaani ngoja nikwambie siri ya puchu. Inakutenga mbali na Mungu kwanza, alafu inakutenga na mafanikio. Yaani wewe na mafanikio mnakuwa kama maadui. Kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu pale unapopiga puchu kuna mapepo yanakuja yanakushiriki hilo tendo na wewe. Kwa hiyo kufanikiwa ni ngumu, alafu unakuwa muoga wanawake, huwezi kuwatongoza, unakosa ujasiri. Alafu kingine, nyie mnaopiga puchu ndio mnaolea watoto sio wenu kwenye familia na ndoa. Mkija kuamua kuoa, unakuta kuna watoto watano mke wako kazaa, wote sio wa kwako, ni wa watu wengine, au kati ya watoto watano mmoja tu ndo wa kwako. Puchu, wewe ni peace. Namba mbili, anayebeti. Mwanaume unabeti, yaani huna kazi ya kufanya, unategemea kubeti. Afadhali uwe una kazi sasa. Kubeti kunadhoofisha akili, yaani wazo linakuwa na hawa ndio wanaume ambao wanawadanganya wanawake. Utakuta kuna mchongo na usikilizia, ukiona limenyamaza huo mchongo alijakushtua alikupe hela, ujue mkeka umechanika. Mwanaume tafuta kazi ufanye ya uhakika ambao unasema hapa nafanya kazi, ikifika time fulani napokea changu natia mfukoni, sio unasubiria eti nimebeti. Mkeka ukichanika, ujinga tu. Namba tatu, mwanaume anayetembea na mke wa rafiki yake. Yaani unajua kabisa huyu mshikaji wangu, damu yangu, tumetoka mbali. Kila mchongo unaotokea ananishtua, tunaenda wote, ananiunganisha. Alafu unatembea na mke wake au mwanamke wake. Alafu tukisema wanaume wasimame na wewe unasimama. Yaani kabisa unamvua nguo mke wala wewe ni peace rafiki yangu. Namba nne, mwanaume ambaye hamtumii hela mama yake au hampi hela mama yake, ila anahonga tu. Yaani huyu mwanetu hela anapata kinoma na mama yake anamuombea, lakini yeye anahonga wanawake tu. Alafu tukisema wanaume twendeni kwenye kikao, wanakuja. Wewe ni peace, ni dem. Namba tano, mwanaume aliyetengeneza singomana. Yaani wewe mwanangu umezalisha mtoto wa mtu alafu umekimbia. Majukumu ya uume huyawezi, hata Mungu anakudharau. Wewe ni peace, ni dem, mjinga wewe. Kwanza ni laana, kufanikiwa ni ngumu kuzalisha mtoto wa mtu alafu unamkimbia, hiyo ni laana. Yaani wewe na mafanikio hamwezi kukutana hata siku moja. Na kama una mafanikio nakuambia yataporomoka, la sivyo umrudie mtoto wa watu. Kuna wanaume wengine wanaenda mbali zaidi, wanatengeneza masingomaza hadi wawili watano. Alafu tukisema wanaume na lenyewe linasimama, wewe ni dem. Tunakulamba tu. Mjinga. Alafu linashangilia na mpira kabisa na linaamka linamshukuru Mungu. Kufa mjinga wewe. Mnalinda watoto wa watu sana. Wewe ni peace. Namba sita, mwanaume aliyeoa singomaza. Wanawake wapo kibao, unaoa wake za watu. Alafu tukisema wanaume wasimame na wewe umeoa mke wa mtu. Mjinga wewe, singomaza ni mke wa mtu. Nakwambiaje? Na mkikosanaga kiporo huwa kinaenda kupashwa na yule jamaa wa mwanzo. Yaani nyumbani pakichimbika tu anaenda kupasha na yule mwamba. Wazazi hawaachanaji, huwa wanatengana tu. Sababu zikikaa sawa wanarudiana.